Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumefika viwanja vya Nyamagana na lengo na dhumuni ni kujua kipi kinachoendelea kuhusiana na maadhimisho ya miaka miwili ya Mama Samia. Tukapata mtu mmoja ambaye ni dada kabisa ambaye tutaweza kuzungumza naye machache kuhusiana na kile kilichoendelea mahali hapa. Okay, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa CONNIE NOLBERTH.
Maadhimisho haya yanalenga nini zaidi kuhusiana na kile kilichofanyika hapa?
Katika haya maadhimisho ya miaka miwili ya Chama cha Mapinduzi kinalenga kazi ambazo amezifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa tangu kipindi ambacho alichoingia na mpaka hapa ambapo ameweza kufikia, tuweza kuona ni mambo mengi ambayo ameweza kufanya, hususan katika kanda hii ya Ziwa, vile vile ni kwa Tanzania nzima kwa ujumla, pamoja na kwa sisi vijana ambao tuko katika chama hiki cha Mapinduzi na ambao wapo nje katika chama hichi cha Mapinduzi, katika fursa mbalimbali zilizotokea na ambapo sisi vijana tumeona ni mambo mengi. Ni tunakula asali hapa katika mikopo, unaona miundo mbinu, na tukielekea katika hii miaka miwili ambayo leo tumeiadhimisha, tumeona kuna meli ambayo imeelekea kabisa kukamilika, mahospitali na hususan katika sekta nzima ya elimu tunaona mambo sasa hivi yamekuwa mazuri. Kwa tunajivunia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan popote pale alipo kwa sasa hivi, Mungu endelee kumbariki. Sisi vijana tupo nyuma yake, sisi vijana ndio jeuli ya chama hiki cha Mapinduzi. Naam.
Wewe, swala la Mheshimiwa Rais kwenda kwenye siku ya wanawake duniani kule Arusha Chadema, ulipokeaje wewe kama wewe?
Nililipokea vizuri sana kwa sababu maendeleo hayana chama. Ameonyesha jinsi gani yuko vizuri, ukizingatia rais pia amekuwa akitoa fursa nyingi kwa wanawake. Kwa hiyo kutokea katika yale siku ya wanawake katika chama cha Chadema kimeweka taswira mpya kwamba siasa si ugomvi, siasa si, lakini siasa ni ushindani. Tunaendelea kumwamini Rais Samia na sisi, mimi pia nikiwa kama dada na ikiwa kama mama, tupo nyuma yake.
Kwa upande wa chama pinzani akifanya vizuri kama kiongozi, unayo nafasi ya kumpongeza bila hata haya.
Vipo ambavyo naweza kupongeza, kwa mfano mwenyekiti wa Chadema Mbowe kwa kumuita rais, ni jambo zuri, jambo la busara, la hekima pia. Tunampongeza pia mwenyekiti wa Chadema na sisi tunajivunia rais wetu ambaye pia na mwenyekiti wa chama.
Fedha zile ambazo zina za vikundi kutoka taifa huwa zinawafikiaje kwenye ngazi ya matawi?
Zina utaratibu wake.
Ndio.
Zina utaratibu wake, na zile pesa si za mtu mmoja, ni pesa kwa ajili ya kusaidia watu kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo zina utaratibu mpaka kuweza kuzipata ama kuzifikia.
Vipi kampeni ya mwaka huu na kampeni zilizopita, unaona utofauti wake ni upi? Sasa kampeni inayokuja na ile iliyopita?
Uchaguzi 2025, sisi kama vijana ambao tuko nyuma ya mama tunahakikisha kabisa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwa sababu kimeshafanya vitu vingi.
Yes, 25.
Kwa hiyo tunazidi kuwa na imani na chama chetu.
Wewe kama mtu uliyehudhuria hapa viwanja vya Nyamagana, ungekuwa na neno gani la mwisho kuambia Watanzania sasa kuhusiana na kile kilichofanyika hapa, maadhimisho ya miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Katika kuambia maneno la mwisho, mimi ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, mimi kama kijana na Watanzania wote.
Asante ndugu mtazamaji ulioko unatazama hapa, nami ni Daniel John na hii ni Bujepa TV.